Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Serikali imepiga marufuku tabia ya wakurugenzi wa halmashauri nchini kuwashusha vyeo walimu wakuu wa shule pindi shule zao zinapopata matokeo mabaya. Marufuku hiyo imetolewa jana na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Ummy Mwalimu, wakati akifungua mkutano wa wakuu wa shule za sekondari nchini katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Mkutano huo wa siku tatu umeratibiwa na Global Education Link GEL kwa kushirikiana na Umoja wa Walimu Wakuu wa Shule za Sekondari TAOSA. Mheshimiwa Ummy alisema inashangaza kuona walimu wakuu wakishushwa vyeo holela na wakurugenzi kila shule inapofanya vibaya wakati mwalimu huyo hajawezeshwa. Amesema walimu mmekuwa msaada mkubwa sana katika maendeleo ya elimu, lakini hii tabia kuwaonea kwa kushusha vyeo imeshamiri na siikubali. Sasa kuanzia sasa sitaki kusikia tabia hii, nitawalinda walimu wangu dhidi ya unyanyasaji wa mtu yoyote, alisema Ummy Mwalimu. Ameendelea na kusema sio tatizo la mwalimu tu, kila mmoja wetu ana majukumu katika kuhakikisha mwanafunzi anapata matokeo bora. Mwalimu, mlezi, mzazi, jamii, wote tunahusika. Sasa kwa nini ahukumiwe mwalimu mkuu wa shule? Alioji Ummy Mwalimu. Lakini pia alimaliza kwa kusema, na mkurugenzi anapomvua madaraka mkuu wa shule, je, yeye atamtekelezea majukumu yake? Amwezeshe mkuu wa shule hiyo ipasavyo. Naomba kwa pamoja tushirikiane katika kuboresha matokeo ya wanafunzi na sio kuadhibiwa mtu mmoja tu. Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV.